Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo. Mbele yako ni mshabiki maarufu wa Simba Sport Club, Mnyangindo, mzee wa kufumua mambo ambayo yana ukakasi. Mnyangindo, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni njema sana, sijui ndugu zangu nyinyi wa Cawabe Media.
Si tuko vizuri.
Mimi niko vizuri zaidi, niko vizuri sana. Yaani da, I say. Tulichokuwa tunakitegemea, tulichokuwa tunakitabiri kimetokea. Bado kitu kimoja tu, kuleta ndoo ndani ya nchi hii kwa mara ya kwanza. Tanzania ipate faida ya kuwa na timu kama Simba katika nchi yake.
Mnyangindo, watu wengi sana mara baada ya mchezo kutamatika wa Simba Sport Club na Stellenbosch pale kwa Madiba, upande wa pili wakasema VAR na Simba bana ni mtu na mdogo wake.
Mimi bwana niseme nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Pili ni washukuru viongozi wa chama na serikali. Wamejitahidi. Mama Samia Suluhu Hassan tumeona msaada wake alioufanya kwa timu yetu ya Simba. Kinachofuata ni washukuru viongozi wa Simba. Viongozi wa Simba wamefanya kazi kubwa kubwa sana kuiandaa timu yetu. Timu imefanya makubwa kuanzia kampeni hizi zilivyoanza. Kutengeneza kikosi bora wakati huo unafika fainali ni jambo kubwa sana. Cha pili ni washukuru wachezaji na benchi la ufundi wamefanya kazi kubwa sana. Kazi walioifanya ni kubwa. Shukrani za dhati ziende kwao. Mashabiki na wanachama, mashabiki wote wa Simba duniani kote, Afrika Kusini, Tanzania na nchi zote zile ambazo kuna washabiki wa Simba duniani, ni washukuru sana. Hasa hapa Tegeta. Tegeta kulibuka na vibe kubwa sana jana usiku, vibe la kutosha. Na hapa leo hapa tulipo hapa katika ofisi hii, ofisi ya Ndanda hapa, Ndanda matelefoni hapa, pataanguka bonge moja la pilau na vinywaji vya kutosha, matunda ya kutosha.
Finali hiyo tu Mnyangindo,
Kuingia fainali tu. Sasa litakapokuja kombe ndio zaidi. Mtu anayesema kwamba Simba na VAR damdam, sijui Simba na VAR baba mmoja mama mmoja, hajakosea. Kwanza, mara ya kwanza kabisa VAR inakuja Tanzania, imekuja kwa sababu ya mechi ya Simba Sports. Kama mara ya kwanza kabisa mechi ya Orlando Pirates nafikiri ilikuwa ndo VAR inatumika kwa mara ya kwanza katika taifa hili, imeletwa na Simba.
mara ya kwanza,
Bila Simba VAR isingekuja. Kama unakumbuka mdogo wangu, nilikwambia Simba ndo wanakuwa waanzilishi, watu wa kwanza wa kufanya kila kitu kwenye nchi hii,
na tumeona
na tumeona Simba kwa mara ya kwanza, klabu ya kwanza inaingia fainali ya Confederation Cup katika nchi hii. Jana tumefanya hicho kitu, au sio bwana? Manake pia tumefanya fyu, tumekwenda fainali.
kichaka chao mmekikata
Hatujakata, tumechoma moto, tumelipua kabisa na gruneti kile kichaka ulichokuwa unajifichia kile, gruneti la Rambo lile. Alafu niwaambie mama yake Faisal Salum, mama yake Faisal Salum awe na amani. Hatofananishwa na andazi, heshima yake tumeirudisha. Tumeingia fainali kwa sababu ya kurejesha heshima ya mama yake Faisal Salum, heshima ya kocha mkubwa wa nchi hii Juma Mgunda imerudi jana. Watu waliifunga sijui timu gani hapa, baada tu ya kuifunga wakafananisha maandazi na hawa watu wetu wa heshima katika nchi hii. Haitwi, afananishi mtu na maandazi tena.
kwa hichi mlichokifanya.
Kwa hichi tulichokifanya, heshima yao imerudi, sio maandazi tena. Hawafanani na maandazi wale watu, heshima yao ni kubwa. Mzazi ambaye ametuletea mchezaji mkubwa kama Faisal, huwezi ukamfananisha na maandazi eti kwa sababu umeifunga TP Mazembe ambayo kwao kuna vita kubwa. TP Mazembe iliyoshuka, imeshuka daraja TP Mazembe. Kuifunga tu unawaita watu maandazi, unawafananisha na maandazi. Hilo jambo halitatokea tena. Tumelipua mabomu hicho kichaka. Sasa hivi Tanzania ina heshima. Mgunda heshima yake imerudi, mama yake Faisali heshima yake imerudi, imerejea na ni heshima ya nguvu. Nimwambie tu Faisali, Simba ndo klabu ya kuchezea.
Mwambie tu
Faisali anatakiwa ajue kwamba Simba ndo klabu ya kuchezea. Tumeirejeshea familia yake heshima. Pepo yake ambayo ilitukanwa matusi ya nguoni tumeirejeshea heshima.
wana Simba
Wana Simba ndo tumemrejeshea heshima Faisali na familia yake na pepo yake Faisali. Kwa hiyo basi, anayelalamika kwamba Simba na VAR ni ndugu, yuko sahihi.
kulalamika
Yuko sahihi. Acha alalamike. Kwa sababu gani? Ni watu wa matopeni, watu ambao wanatoka katika udongo chini huko kabisa.
chini ndani ndani
Sisi ukihesabu namba 1, namba 2, namba 3 kwenye club ranking Africa, namba 4 utaitaja Simba. Au wengine walipo sisi hatujui. Unaona bwana? Kwa nini wasilalamike?
Kuna watu wanadanganya watu kwamba eti hiyo klabu imecheza fainali. Imecheza fainali iko nafasi ya ngapi? Simba yuko fainali, anakwenda kucheza fainali tayari yuko namba 4.
Nafasi ya 4.
Hii ndio ushahidi upo. Ushaona unacheza fainali afu upande, unacheza fainali unazidi kushuka, wewe ushai kuona hiyo?
Ila alipanda alivyocheza fainali. Alipanda.
Alafu
Sasa hivi sika drop tena.
sisi tunacheza fainali ndio tunazidi kupanda, tuna drop vipi? Umecheza fainali una drop vipi? Huo ushahidi haupo. Wana Simba wote duniani tunajua kwamba klabu ya kwanza kucheza fainali ni Simba.
Ndio klabu ya kwanza.
Ndio klabu ya kwanza kucheza fainali na ndio ya mwisho. Hakuna klabu itacheza fainali kwenye nchi.
Ile ya kwao ilikuwa nini ile?
Mimi sijui. Mimi sijui kwa kitu cha aina gani. Ule ni mkole tu, wale si watu wa mkoleni. Fainali ni hii ambayo anacheza Simba.
Ambao anacheza Simba.
Hii ndio fainali ya mashindano makubwa Afrika, makubwa namba 2 Afrika. Yeah.
Watu wanasema Mohamed Hussein kama uchochoro umezidi.
Of course. Hebu fikiria tangu ametoka Kagera Sugar. Au sio bwana? Anacheza mpira kwa kiwango cha juu ndani ya nchi hii. Au sio bwana? Huu ni mwaka wangapi? Na Mohamed Hussein of course ametubeba.
Kawa
Katubeba muda mrefu sana mpaka hapa tulipofikia. Mpaka mimi mwenyewe nikiangalia kweli bwana mdogo ameshaanza kufanyaje? Ameshaanza kuchoka mdogo wangu. Na tayari Simba, viongozi wa Simba wameshajua kwamba tayari huyu bwana mdogo anakwenda. Wakamleta mtu mwingine, Valentino nani? Valentino Noma. Na ni noma kweli kweli. Kocha wa Stellenbosch anakwenda kufundisha klabu gani unajua kutoka sasa eh? Anakwenda Orlando Pirates. Maneno yake anasema ile sabu ya kumwingiza Nouma aisee ni sabu ambayo ilimletea hatari kubwa sana mechi ya Zanzibar pale. Kwa hiyo anajua kwamba Nouma ni nini. Viongozi wa Simba mimi nawapigia saluti tena kwa kiganja cha mguu.
unawapigia saluti
Kwa kiganja cha mguu. Kwa sababu gani? Huu usajili, huu utengenezaji wa kikosi huu, aisee umelipa sana.
goli la Ahoua. Semaji kabla ya kuondoka kuelekea South alisema goli la Ahoua ndio linatupeleka fainali.
Ya. Wale walichokifanya jana, wale jamaa wali defense. Wali defense, walizuia. Muda wote walikuwa na defense tu Stellenbosch ili wasipigwe nje ndani. Au sio bwana eh? Kitu kilichotokea Zanzibar wamekiona. Wamekiona kitu kilichotokea Zanzibar. Walikuwa wanakufa 8 pale. Bila uchawi wa hawa vyura matope hao.
Bila uchawi.
Bila uchawi na ndumba za hawa vyura matope walikuwa wanakufa goli 8 pale.
Kumbe hawa ndio walilegeza ile mechi.
Wameondoa goli 7. Vyura wa matopeni waliondoa goli 7, likabakia hili moja, likawashinda, ndio wamekufa pale. Sasa jana Stellenbosch kama wangesema wacheze mpira wa kushambulia, walikuwa wanakufa nyingi. Wakaona bora wa defense. Na mimi ni msifu tu kocha wao, ni kocha mzuri. Aliona bora ya defense jana ili isiwe aibu ya kupigwa nje ndani. Lakini kama asinge defense, tulikuwa tunapiga nje, tulikuwa tunapiga ndani jana.
Fadlu Davids inapaswa aongezewe ujira sasa. Manake za ndani alikuwa analipwa ujira kidogo sio mzuri kwa hichi ambacho alichokifanya. Na Simba wanapaswa kumdefend, kumlinda Fadlu Davids ili asije akaondoka.
Bwana, mimi nilikuwa najua makocha tayari wako Ulaya tu. Hapa Afrika tena hakuna mwalimu. Kumbe viongozi wa Simba walikuwa wanajua kwamba kuna kocha yupo sehemu fulani. Alafu ni dhahabu ambayo bado ina udongo. Tunaweza tukaenda kuichukua, tukaisafisha, ikang'aa na dunia nzima ikaonekana. Kwa hiyo sasa hivi tunaiona ile dhahabu. Fadlu Davids ni dhahabu ambayo ilikuwa imejificha pale Afrika Kusini. Viongozi wa Simba kina Try Again, Mohamed Dewji, Mangungu, Ahmed Ali na wengine waliiona ile dhahabu muda mrefu, wakaenda kuichukua ile dhahabu, imesafishwa.
Wakaiona.
Sasa hivi dunia inaona. Kwa sababu gani? Simba inakwenda kufanya nini? Inakwenda kucheza klabu bingwa ya dunia. Unaona? Tunakwenda kucheza na vilabu vikubwa duniani. Maana yake nini? Anayetupeleka huko sio mwingine, ni Fadlu Davids. Tuwapongeze viongozi wa Simba. Narudia tena, saluti kwa kiganja cha mguu. Napiga ngoja, itaweza
Haiwezekani.
saluti kwa kiganja cha mguu viongozi wa Simba wote, mubarikiwe, muishi maisha marefu.
Viongozi wa Simba.
I say, nyinyi ni watu wa peponi, muishi maisha marefu, pepo ya kwenu.
Sasa hivi kilio cha Mangungu tuachie timu yetu hakipo.
Kilio cha Mangungu tuachie timu yetu hakipo. Kumbe Mangungu alikuwa na kitu hapa, alikuwa anatutuliza, jamani subirini. Kuna vitu mtaviona, ndio tunaviona sasa hivi. Au sio bwana? Kwanza nikupe siri. Mpaka sasa hivi Simba imesajili wachezaji wawili tu.
Mpaka sasa hivi
Wale wengine wote tunafagia. Tunaleta, tunajenga kikosi.
nani na nani, nani na nani?
Kamara na Mpanzu.
Basi.
Kamara na Mpanzu. Kamara mpaka sasa hivi kacheza 2%.
Kamara zia 2%.
2% tu. Sisi tuko tuna golikipa mla rushwa, tuko tunaongozwa na golikipa mla rushwa.
Nani huyo golikipa mnarushwa?
Tuna golikipa yetu mla rushwa hapa, wanamuita yeye sijui yeye kitu gani. Unaona bwana? Akaletwa la Kredi, tulianza kuona mifano hiyo viongozi wa Simba waliifanya baada ya kuja la Kredi yule.
Juma alikuwa mfano.
Yeye alikuwa kama mfano, unaona, kwa bahati mbaya akapata majeraha. Unaona bwana, baada ya kupata majeraha tukaona da, sasa tunafanyaje? Akarudi tena golikipa mla rushwa, anacheza Simba, mshahara anachukua SMG.
Anacheza Simba.
Mshahara anachukua SMG, yani akipigiwa simu tu na viongozi wa SMG, oya achia 4 huko Afrika Kusini, aliachia 4 bila kule na Kaizer Chiefs kule kwa maagizo.
Alijitahidi bana kule.
Sikiliza, yale ni maagizo ya SMG. Kaachia kweli goli 4 kule.
Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa chanzo kikwazo cha Simba kutokwenda kwenye hizi hatua.
Chanzo kilianzia na goalkeeping ilikuwa inaongozwa na mtu ambaye anakula sana rushwa. Viongozi wa Simba wakagundua hilo, wakamleta Lakred. Kwa bahati mbaya akapata majeraha. Wakasema bado, wakaenda kufukua dhahabu moja matata inayong'aa kuliko kitu chochote duniani, yani inang'aa kama jua. Ni nani? Ni Kamara Pin Pin. Yaani yule Spider-Man yule Spider-Man 100 sasa ndo uje upate kiwango cha Kamara akija kucheza kwa 100%, kwa sababu mpaka sasa hivi 2% tu bado hajacheza mpira Kamara.
Ya Kamara. Mbili zimewapeleka fainali.
2% tu zimetupeleka fainali ya Confederation. Akifika 20% sisi tunachukua klabu bingwa ya dunia.
Si Kamara wewe.
Kamara wa pili Mpanzu bado hajaanza kucheza mpira, bado yupo anajaribiwa Simba.
Yuko kwa majaribio.
Alipiga bakola nusu avunje mkono ule golikipa jana, uliona ile? Oya, oya, ile bakola ni hatari. Kwa hiyo mpaka sasa katika ujenzi wetu wa kikosi tumeanza na watu wawili, Mpanzu na Kamara.
Ahoua vipi? Hayupo kwenye hesabu zenu?
Huo sisi hayupo kwenye hesabu zetu, ni mchezaji mdogo, tutampeleka kwenye timu za vijana akajifunze zaidi mpira, baadaye tumpandishe, kwa sababu ni mtoto mdogo ana miaka 12.
Ahoua ana miaka 12 huyo.
Yeye ana miaka 12.
Kwa bado hajazoea.
Bado hajazoea kitu chochote. Unaona? Bado amezaliwa 2013 nafikiri. 2013 ndo anazaliwa Ahoua. Ni mtoto mdogo, ni tunda ambalo linakuja ili ujue kwamba Simba ina uwezo mkubwa wa kukuza vijana. Mtoto mdogo kama yule pale tayari ashaanza kuonyesha cheche kwenye mechi za nini? Za kimataifa. Sasa tunamrudisha chini, tunaleta watu wa nguvu. Kwa sababu gani? Zile pesa za maandalizi tu ya klabu bingwa ya dunia, ndugu yangu usifanye masiala. Zile pesa unanunua dunia yako.
Zile pesa
Haiwezekani Simba ende klabu bingwa ya dunia ichukue pesa ya madafu, inakwenda kuchukua madola ambayo analipwa Real Madrid.
kuna watu wanachukua fedha za madafu.
Kuna watu wanachukua fedha za madafu ligi kuu Tanzania bara hapa. Ili ufanane na Simba unatakiwa uchukue miaka 130.
Ili fanana na Simba.
Ili ufanane na Simba, ligi kuu ya Tanzania bara inabidi uchukue miaka 130.
Hivi hapo kwa Simba Sport Club nakumbuka msimu wa 2023 wenzenu walicheza fainali, mkasema ile kombe la kina mama vipi limebadilika?
Nani anacheza fainali?
Si hao
Mimi hiyo taarifa si, jamani, eti wana Simba, nani kacheza fainali? Kuna timu imecheza fainali hapa jamani? Nani mwenye taarifa hiyo?
wamecheza fainali wale.
Watuletee ushahidi. Simba anacheza fainali tayari yuko nafasi ya 4 Afrika. Hapa Tanzania tu kuna timu 660. Tanzania tu peke yake, hatujaenda Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda, Kongo, Misri na Algeria. Vilabu vyote hivyo viweke pamoja. Vinne vya juu Simba yupo kwa sababu tunacheza fainali. Hao waliocheza fainali wako nafasi ya ngapi?
Ile fainali ya hesabiki
Nyinyi mbona mnadanganya waandishi wa habari? Fainali gani kacheza? Mapinduzi Cup.
si Mapinduzi.
Fainali gani?
CAF Confederation.
Hakuna hicho kitu, wasidanganye watu. Fainali tumeingia sisi hii. Hakuna fainali nyingine.
Ile ilikuwa nini sasa ile?
Ule upuuzi tu, mambo ya mkoleni yale, ngoma ngoma zao. Sisi ndo tumeingia fainali mwanangu. Elewa hivyo.
Nyewe ndio mmeingia
Sisi ndo tumeingia fainali Simba Sports.
wenyewe wale.
Wale si mambo ya mkoleni yale.
Chuma cha Mjerumani ulimsikia anavyoongea?
Anasemaje?
Chuma cha Mjerumani alikuwa wapi asilimia kubwa Simba kufanya vizuri?
Kasema maneno gani? Chuma cha Mjerumani nilishakwambia muda mrefu, chuma cha Mjerumani ni mtoto mdogo. Sasa hivi ndo anapambazuka macho, matongotongo ndo yanatoka. Haijui Simba, watoto wadogo kama wale. Huyo chuma cha Mjerumani unamsema. Sijui Komwe Boy mnayemsikiliza huyo hapo. Anaita watu, anafananisha watu na maandazi. Au sio bwana? Wote ni watoto wadogo. Watu wazima tuko Simba. Simba leo, hata mshabiki wa Simba leo akifanikiwa kumbebesha mimba mwanamke, mwanamke akienda kujifungua mtoto wa kiume au wa kike akiwa Simba damu, pale pale ana akili. Pale pale yani.
Hawezi kuongea vitu vya kipuzi kama anavyoongea Komwe Boy au anavyoongea chuma cha Mjerumani.
Nature tu hiyo Simba.
Yaani ni nature tu, asili yetu sisi ni utimamu na vitendo, sio maneno maneno. Tulisema mwaka huu tunatengeneza timu lakini tunakwenda fainali. Na yametokea haya hapa.
Mnatengeneza timu naenda finali.
Na tunaenda fainali. Timu ndio kwanza ina 22% ya utengenezaji wake. Kocha anasema katika hawa wachezaji wote fagia, wengine warudishe kikosi cha timu za vijana, na mtaka Mpanzu na Kamara peke yake.
Bas.
Leteni wengine, wanakuja watu wapya kuja kupikwa upya.
Kupikwa tena.
Na hao timu zao, hizo timu zao kama hawana makocha, au sio bwana? Fadlu anatoa kozi. Fadlu anatoa kozi ya ualimu, kozi ya ukocha. Waje ndani ya Simba wajifunze makocha wao. Hao wanawabadilisha badilisha, yule kocha wao aliondoka yule, sijui mtoto kautaka yule. Anajifunza kupitia mtandaoni kwa Fadlu Davids. Sasa hivi yupo kwenye kozi, kaanza mwanzo kabisa kwa Fadlu Davids.
Kufuatilia.
Anajifunza kupitia mtandaoni. Ikifika usiku Fadlu anawasha WhatsApp, nani wanapiga video call, anamfundisha namna ya kufundisha mpira. Yule kocha wao, kocha wa utopolo yule, mtoto kautaka yule ambaye wamemfukuza kipalangoto yule, anajifundisha.
Mpaka sasa hivi.
Anajifunza kwa Fadlu. Huyo aliyekuwepo mwenye mbinu anatoa kwa Fadlu.
Huyu nani Hamdun?
Sijui anaitwa nani, unaona bwana, mimi simjui jina lake. Anajifunza kwa Fadlu kwenda kuchukua kombe la Muungano kule Zanzibar kule. Kule Pemba kule. Anajifundisha mbinu za kuwafunga Wazanzibari kule. Kila kitu yani. Anachukua kwa nani? Kwa Fadlu. Na hiyo haikatazwi.
Zile alama tatu mnazitaka?
Alama tatu za zipi?
Zile alama tatu. Mchezo mnautaka?
Mchezo gani sasa?
Dabi mnautaka?
Sisi ni watu ambao tunatii mamlaka. Mamlaka yoyote ile ikisema kwamba mechi ichezwe, sisi tunacheza. Sisi hatuna uwezo wa kuibishia mamlaka. Sisi tuko timamu. Hatutumii mihadarati kama hawa wajinga.
Kumbe kuna watu wanatumia mihadarati.
Wanatumia mihadarati, wanaizibishia, wanabishana mpaka na wazazi wao. Unaona bwana, lakini sisi tuna adabu. Sisi tunaleta heshima katika hii nchi. Hii nchi ina uongozi kuanzia kwenye michezo na serikali. Unaona bwana? Kwa hiyo sisi hatuwezi kubishana na TFF, ZFA, BMT. Ushanielewa vizuri? CECAFA. Sisi tunaviheshimu hivyo vyombo. Kwa hiyo hivyo vyombo vikisema mechi ichezwe, sisi tunacheza.
Mechi wakisema mechi ichezwe nyinyi mnacheza.
Tunacheza. Wakisema mechi isichezwe, sisi hatuchezi. Kwa sababu zile ndo mamlaka zenyewe za mpira, na sisi tupo kwa ajili ya kuvipa heshima hivyo vyombo. Hivyo vyombo vinapata heshima kwenye nchi kwa sababu ya Simba. Kwa mara ya kwanza TFF inakula pesa za CAF na FIFA ni kwa kupitia Simba.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza inakuja ile Super Cup ile pale nani Super League ile. Simba anashiriki, zawadi walioipata Simba ya maandalizi au pesa walizopata Simba za maandalizi, hadi TFF walikula, BMT walikula, ZFA walikula, BRFA walikula hiyo hela.
Wote walikula.
Mpaka Kinondoni, mpaka wapi, vyama vyote vya mpira Tanzania, mpaka mikoani kwa vilikula ile pesa kupitia Simba. Na Simba sisi tunadumu kwenye haya mashindano, au sio bwana? Timu yetu inakuwa kubwa kwa sababu ya TFF, ZFA, BMT, vyama vyote vya mikoa vya mpira, CECAFA, CAF, mpaka sisi tunajulikana duniani kwa sababu ya wao. Sasa hawa wanaotangaza kwamba hawachezi, wao wana nchi yao ambayo haijulikani, wana nchi yao ambayo haijulikani.
Wananchi hao
Sisi ni Watanzania, lazima tutii mamlaka za Kitanzania, tutii sheria, au sio bwana? Hatuwezi kushurutishwa kwenye sheria. Kama unakumbuka mwaka fulani pale tulitangaziwa mechi inasogezwa mbele. Sisi tulikubali, wao walikataa. Na uzuri ni kwamba mama yetu anajua kabisa kwamba nina watoto wawili, ili moja lilevi livuta bangi, ili moja ili liutopolo lilevi livuta bangi, lakini hawa huyu mwingine huyu msomi, ana akili, mtiifu, ana adabu. Na ndio maana mpaka dakika hizi tumeshaingia fainali. Hakuna mtu alifananishwa na andazi, kitumbua wala kisheti.
wote
Tumewaletea heshima. Karia, tumekurudishia heshima yako. Umetukanwa sana Karia. Wallace Karia, tumekurudishia heshima yako. Utopolo amekutukana sana. Sisi tumerejesha heshima yako.
umeirudisha.
Imerudi. Mama yake Faisali tumekurudishia heshima. Na niwaambie tu bado tunakwenda kuchukua kombe. Mpira tutakao kwenda kuucheza Morocco. Wale wenyewe kwanza sisi wanatutambua Berkane.
Berkane.
Berkane ndio waliosababisha mpaka Sakho anachukua kiatu cha goli bora. Alipiga tiktaka moja kama Bruce Lee.
Ile kama Bruce Lee.
Aliruka kama Bruce Lee pap, akafunga goli moja zuri kwa Mkapa hapa. Sasa hivi kiatu cha goli bora tena kinakuja Simba tena.
Goli bora dhidi ya wale
Mpanzu ndo anakwenda kufunga hilo goli, alafu anakwenda kulifungia Morocco dhidi ya hawa hawa.
kwao.
Kwao kula kwenda kupiga mashine ya mbali. Mimi haya maneno yangu chukua.
Weka vizuri kwenye wallet yako, afu tia mfukoni, afu chunga hiyo wallet isiibiwe aisee, kwa sababu hiyo siku tutakutana tena. Mungu akijalia uhai, utafungua utoe hayo maneno. Mpanzu anakwenda kuchukua zawadi ya goli bora la mwaka dhidi ya Berkane kule Morocco.
Kwao pale pale.
Pale pale kwao wanafunga goli moja la hatari.
Waarabu wale.
Kwa pale Waarabu goli moja bila kule. Hapa tunakuja tunawapiga za kutosha, tunanyanyua ndoo. Alafu kwenye sherehe na waomba Cawabe muwepo.
Kwenye sherehe.
Kwenye sherehe tutakayoifanya hapa Tegeta, mashabiki wa Simba hapa Tegeta tunawaomba sana muwepo. Kwanza tunaanzia leo sisi. Sherehe mfululizo, tarehe 17 sherehe, tarehe 25 sherehe, mpaka mwisho wa mwezi wa 5 sherehe. Unaona bwana, ndani ya Tegeta hapa. Au sio wana Simba? Ni sherehe tu, sisi tunafurahi tu hapa. Tuna furaha kubwa, hatuna unyonge sisi. Hatuko Pemba sisi saa hizi. Sisi sasa hivi tuko ndani ya ndege. Tunatua airport pale Dar es Salaam. Mwalimu Nyerere inaitwa ile. Ya, baba wa heshima, baba wa taifa, hayati Mwalimu Nyerere. Terminal 3 pale. Wao mara ya mwisho unajua waliingia lini pale? Wakati wanakwenda kucheza na ndugu yao Ibenge.
Ndio mara ya mwisho.
Mechi ya kirafiki, ndio mara yao ya mwisho ile. Simba anapasua tu mpaka leo.
Ashapazoea pale.
Kashapazoea kama kajengewa yeye.
Ile Terminal 3.
Terminal 3 imejengwa kwa ajili ya Simba Sports. Baba, tunaitumia vizuri na hatutawaangusha. Wana Simba, washabiki wa mpira wa nchi nzima Afrika Mashariki na Kati, hatutawaangusha. Tunakwenda kuwatoa unyonge tarehe 25 ya mwezi wa 5. Tunabeba ndoo Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda. Tunakwenda kuwapa heshima. Tunachukua ndoo vibaya mno.
Najiamini.
Kwa timu gani tunakwenda kukutana nayo?
Waarabu wale.
Berkane mara ya mwisho tunacheza nao pale, japokuwa wametufunga, wamerudi golini kwao, na tulikuwa na timu mbovu, wamerudi golini kwao. Itakuwa Simba hii?
Simba ya Mpanzu.
Simba ya Mpanzu, halo, Simba ya Mukwala, Simba ya Kamara, Simba ya Mutale. Hi, yule Mutale atali ndo anaibuka kwenye mechi hiyo sasa. Atapiga vyenga Cristiano Ronaldo, Messi hawana. Mimi nakwambia Simba hajasajili mchezaji mbovu.
Yule Mutale.
Mimi nakupa siri hiyo. Wote wazuri. Lakini tunajenga timu. Mashabiki wa Simba wavumilie. Kuna wachezaji washaanza kuwapenda, wengine wataachwa, wengine watarudishwa kikosi cha vijana ili kuijenga timu imara zaidi.
Furaha hiyo endelevu.
Furaha iwe endelevu. Ligi ya ndani sisi hatuna mpango nao, tulishawaambia miaka 5 nyuma. Dewji, tuseme miaka 10 nyuma, wakati Mohamed Dewji anawaambia Watanzania, nataka Simba ifike nafasi 5 katika club ranking ya Afrika. Kuna watu walicheka, hata yule aliyekuwa msemaji wetu kabla hajaja Ahmed Ally alikuwa anacheka na kumdhihaki.
Alibeza.
Alibeza hivyo vitu, au sio bwana? Leo hii anaona aibu. Cheupe Dawa anaona aibu. Yale alikuwa anasema Mo amekwenda kutimia kabla hata ule mwaka alioutaja hujafika.
Yametimia.
Yametimia. Maana yake nini? Mohamed Dewji mwenyewe pia ni mnajimu, anatazama mbali, ana makalama. Alikuwa anaiona Simba juu. Sasa tunachukua hii ndoo, mwakani tunachukua klabu bingwa.
Okay, shukrani.
Poa sana mzee.
Asante.
Pamoja sana.